E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Haji Manara. Kuna shabiki amemfuata Juma Lokole DM akamwambia kwamba Haji Manara kapewa notes na GSM ahame pale ambapo anaishi. Sasa Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuposti hizi DM ambako shabiki anasema ndugu yako Manara juzi kapewa notes, akaweka emoji za kusikitika. Juma Lokole akaja akasema mtume kaambiwa ahame. Shabiki akasema kwamba kapelekewa barua kabisa, sio kuambiwa tu, na barua nimeona. Juma Lokole akaja akasema mtume kakaangu jamani, GSM msamehe kaka yangu. Sasa Manara TV anaipeleka wapi? Au anahama tu mwenyewe? Shabiki akasema kwamba anatakiwa arudishe ofisi, na wewe Juma Lokole hujui maana ya notice nini? Juma Lokole akaja akasema nitajuaje kwani nina ofisi? Jamani nimeumia sana isee. Akaja akaandika kwamba mtume nimelia sana isee, ile itakuwa anahama tu kaka yangu, kwani mtu kuhama sehemu ni shida. Huyu akaja akasema aje Kitunda kuna nyumba za 35,000. Huyu akaja akasema halafu hata akaunti yake Instagram sijui imeenda wapi aisee. Huyu akaja akasema usifurahie anguko la mwenzio, kama ni kweli inasikitisha mno. Hilo ni funzo, tusiwaamini watu kwenye mazungumzo yetu, maana Manara kaharibiwa na mtu wa karibu yake kabisa. Huyu akaja akasema kwamba kivule nyumba nyumba ya 150,000 ni nyumba ya maana. Anasema na ICU na eti ICU. By the way, alikuwa anamaanisha kwamba na ICU. Ni eti IC. AC juu. Huyu akaja akasema ila ndo nimeamini mtandaoni unaweza kumwonea wivu mtu ambaye ulitakiwa kumwonea huruma. Huyu akaja akasema da, msameheni jamani, kipenzi cha Watanzania. Huyu akaja akasema aje Bunju, kuna nyumba ya 250,000, hakuna umeme wala choo. Anasema kujisaidia unaenda baa kwa jirani. Huyu akaja akasema bora afukuzwe tu, baba ana mdomo sana yule. Baba ana mdomo sana yule, kama kichongeo. Huyu akaja akasema kwamba is it nots au nots Watanzania wenzangu jamani. Huyu akaja akasema kwamba sijafurahia ila tuchunge midomo yetu jamani, sio kila mtu anayekuchekea unadhani anacheka kweli.